Sasa hebu nisomee hiyo mstari ingine, hiyo tu ya kwanza.
Ya pili. Alipofika karibu aliuona mji.
Alipofika karibu aliuona mji. Jina la Bwana tukuzwe.
Amen.
Nataka niongee na mtu ukiwa hapa Mombasa, naongea na wewe ambaye uko mbali, kwamba Yesu Kristo alipofika kwa mji fulani aliuona huo mji na akaanza kulilia huo mji. My friend, tatizo na shida na taabu ambazo unapitia katika maisha yako, kuna uwezekano zingine haujui kwamba zimetoka na wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you, unaweza ukajua uko na pesa ngapi kwa M-Pesa, unaweza ukajua uko na pesa ngapi kwa bank, unaweza ukajua nimezaa watoto wangapi, lakini unaweza kosa kujua tatizo hili, magonjwa haya, kifafa hiki, kansa hii, hii diabetes, hii corona, hii kujikuna, hii ndoto mbaya imetoka na wapi na imefika namba ngapi? Unaweza kosa kujua. Licha unaweza jua pesa ziko kwa akaunti ngapi, lakini unaweza kosa kuelewa ya kwamba shida hii inatoka na wapi. Unaweza kosa kuelewa uganga unatoka na wapi. Unaweza kosa kuelewa hii talaka inatoka na wapi. Unaweza kosa kuelewa mbona watoto nikipata ujauzito wanatoka na wanatoka na wanatoka hivyo hivyo, kisha baadaye na wamwagia mchanga na vumbi. Unaweza kosa kuelewa. Bible inaniambia kwamba Yesu Kristo akaufikia mji fulani. Alipofika kwa huo mji, Biblia inasema aliulilia mji. My brother and my sister, wherever we were, kumbuka hii, mtu akianza kulia lazima machozi itatoka, lazima macho yake itajaa na machozi. Kuna uwezekano kwa familia yenu mlianza kulia machozi ikatoka. Kuna uwezekano kwa biashara hizo zako ulianza kulia machozi ikatoka. Kuna uwezekano kwa uzao wa tumbo lako ulianza kulia machozi ikatoka. Kuna uwezekano ile plot umenunua, mambo yameinuka, wanakunena, wanakutafuta usiku na mchana. Kuna uwezekano machozi inaanza kutoka. Ina uwezekano ya kwamba biashara zako na mabilioni zako zimepotea. Unaenda kuangalia pesa kwa bank, unaingia kwa Equity, unaona Equity imeisha, pesa zako zimechukuliwa, cooperative pesa zimechukuliwa, wamehaki mpaka wameijaki, everything chako kimeenda. Machozi inaweza ikakutoka. Naongea na mtu ambaye ananipata, haijalishi uko Tanzania, haijalishi uko Uganda, Asia, Europe, South Africa. Naongea na wewe mtu wa Mungu ya kwamba kuna uwezekano katika masomo ya watoto wako huenda yanatoka machozi. Hey, Bible inaniambia ya kwamba Yesu Kristo akatoka machozi wakati aliona mji fulani. Nami kama Junior nikikuangalia namna hii katika ulimwengu wa kiroho, nikiwa nimevaa miwani ya anointing, miwani ya upako, miwani ya Jehova, na kuona ndani ya tumbo lako kuna vitu ambavyo vinasababisha mpaka machozi unalia. Yani 2020 ulilia, 2021 ukalia, 2022 ukalia, 2024 naona msichana analia hapa, naona baba analia hapa, naona nyanya analia hapa, naona mtoto wa mtu analia hapa. Oh, sopala baganta. Nasikia Roho Bwana akiniambia wakati mnalia kwa boma lenu, oh, mnakosa solution, mnakosa otherwise, mnaona way forward ni kujinyonga tu, kwenda kwa kamba, kwenda kukoroga sumu, kwenda kukatana mapanga, kwenda kugombana gombana. Biblia yangu inaniambia kwa kitabu cha Wathesalonike, Bible inasema laiti ungelijua, laiti ungelijua. My brother, my sister, niko hapa kukwambia kitu hiki. Yesu alipoona huo mji, maandiko inasema aliulilia machozi, kisha baadaye akafanya nini? Hebu soma kwa nguvu.
Alipofika karibu
Alipofika karibu na huo mji, aliuona mji, akaulilia huo mji akisema,
aliuona mji, akaulilia akisema, laiti ungalijua.
laiti ungelijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu ambaye uko hapa, Hata wewe ambao uko kwa media, mimi Pastor Ken Junior, wacha nikwambie kwa Kiswahili jinsi Biblia imesema, laiti ungelijua haungezika mtoto wako wewe. Praise Jesus.
Amen.
So palabaganda la baboska. Laiti ungelijua haungefika kwa kiwango cha kulia machozi. Laiti ungelijua haungewaza kamba kujinyonga, haungewaza kuwakata mapanga, haungewaza kumtukana huyo. Laiti ungelijua ungejenga nyumba mapema. Laiti ungelijua ungezaa watoto wengi. Angalia kamoja ulizaa na ukaongeza kapili, wakienda Kongowea kwa soko wanapiringishwa na pikipiki inachota wote, unaanza kuitwa mama ambaye una watoto. Laiti ungelijua ungetimiza Biblia jinsi imesema ya kwamba na mzae na mkajaze nchi. It is better mwanamke usiwe na watoto wawili, usiwe na mtoto mmoja. Timiza maandiko. Unaweza ukaona leo na uwezi ukajua ya kesho. Ya kesho inaweza ikawa ya bluu, ya kesho inaweza ikawa ya redi, ya kesho inaweza ikawa ya white, na hata inaweza ikawa ya manjano. Siku ya kesho huwezi jua, na hata wiki la kesho huwezi jua. Wacha nikwambie, laiti ungelijua haungeacha huyo bwana. Laiti ungelijua haungeacha hiyo ndoa. Laiti ungelijua haungeacha hiyo familia. Laiti ungelijua unge maintain heshima yako kwa Mungu. Laiti ungelijua haungekuja TikTok na mama na nguo machafu, haungekuja TikTok na dancing mbaya. Laiti ungelijua ungekuwa na heshima hata kwa mtandao, ungeheshimu wenzako, ungeheshimu wazee, ungeheshimu wa mama, ungeheshimu brother yako. Laiti ungelijua ya kwamba sister yako ndiye angeweza kukushika mkono. Laiti ungelijua ya kwamba brother yako ndiye anaweza akakushika mkono. Laiti ungelijua ya kwamba heshima tunapewa na Bwana Yesu. Yani niko na message, a very very powerful message, and then ni short message ya kukwambia kwamba laiti ungelijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naongelesha wewe, naambia wewe, nasikia Roho Bwana akiingia ndani yangu nikuhubirie wewe. Injili hii ni yako. Kuna vitu unafanya kama wewe unakosa kuhusisha Mungu ndani, unakosa kuhusisha maombi ndani. Laiti ungelijua kwamba ungeombea biashara yako ingesimama na ikaenda ikashuti ikaenda mbele. Kuna watu hawakuombea biashara na walianza na laki, walianza na mabilioni, biashara ikaporomoka. Leo hii ni ombaomba hapa Kongowea, ni ombaomba hapa Mombasa. Sasa kuna kundi linaongoza kuomba, niko Nairobi, na hata nyinyi watu wa Waluhya nawaambia mumeomba sana kwa sababu ya kutokuomba. Biblia yangu inaniambia ya kwamba ombeni bila kukoma. My brother, omba bila kukoma. My sister, omba bila kukoma. Na laiti ungelijua, haungeacha maombi. Maombi ingefungua njia na milango. Ukarudi kwa ndoa yako. Maombi ingefungua kwa njia na milango. Biashara yako ilianguka ikasimama. Maombi ingefungua maombi. Maombi yangefungulia, maombi yangefungua uzao wako, haungezika watoto. Maombi yangefungua njia. Wajomba ungependana na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jamii hazielewani sahihi, na hata wewe hauelewani na mjomba wako, na hata wewe hauelewani na brother yako, because hamukujua kwamba maombi yanapatanisha, hamukujua kwamba kanisa inapatanisha. Wewe ukashika ruti ya Mombasa, mwingine akashika ruti ya Uganda, mwingine akashika ruti ya Nairobi. Wewe nao ukapanda ndege ukaenda huko ulienda, ukaenda na machungu na huzuni, ukaenda ukilia machozi. Nimekuja kukwambia hapa ya kwamba laiti ungelijua ya kwamba Mungu ni Mungu wa amani, laiti ungelijua Mungu ni Mungu wa upendo. Sasa wacha nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba hiyo magonjwa inakukula, hiyo matatizo unasumbuka nayo, kuna vitu walifanya kwa anga yako.
Kuna vitu walitengeneza kwa anga yako na hata huwezi ukajua. Sasa nimekuja kuambia kwa Kiswahili, laiti ungelijua jinsi wamepanga usizae watoto, laiti ungelijua jinsi wamepanga usiowe wewe, laiti ungelijua jinsi wanakupangia usioleke, laiti ungelijua jinsi walizunguka nyumba yako na maneno ikawa hivyo, laiti ungelijua hiyo kelele ilitoka na wapi. Lakini nimekuja kukwambia ya kwamba.